Jesus is Lord. Now let's speak the reality where mistake started from. My big question. Hayo yote imefanyika na kuna kitu tunaweza fanya. Hiyo imeenda. Na niko na uchungu zaidi lakini sina otherwise. Dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto sio maji, dawa ya moto ni moto. Huyu cameraman sijui aliingililia na shetani gani kwa kili hadi wakapatana na huyu mama wake Malindi, hadi wamekaa wanaongea, hadi wanafika mahali wanasema wanataka Masai, hadi cameraman aende atafute Masai hadi alete kwa mama wa Malindi. Unadanganywa ati tunaenda kumweka tu, na ukikataa kuwaleta nitakidnap, nitateka nyara familia yako. Na njia gani? Na familia yako walikuwa wapi? Wewe cameraman, wewe ufai hata kuulizwa swali mengi. Kwanza Dangulo, fanya utafiti na huyu jamaa cameraman, na najua hakuna siri mingi ameficha, na mkinyorosa vizuri atasema kila kitu. Kwanza chukua hii mdomo yake ya chini na ya juu uunganishe na kalamu, uunganishe na msumari in 12 inches. Alafu utoe, alafu ongee. Akikataa kuongea, chukua msumari na nyundo ugonge kwa hizo manices, nieces. Mugonge kabisa ipotee huku ndani, alafu utoe tena. Huyu jamaa anafaa kufe pole pole. Manake hiyo kitu amefanyia Masai na nasikia mbaya sana. Masai ametusaidia, Masai ametusaidia kwa magaidi wengi sana. Lakini wameamua kumaliza that gentleman Masai mdogo. Huyu mama Malindi anadhani hatapatikana. Anadhani hatapatikana. But I know huyu jamaa wa Rastaman amejua kila kitu. Kuna kijana mwingine hapo anasema yeye ametoa kichwa kando, matumbo kando, kila kitu kando. Huyu jamaa kwa sasa hivi anafaa ameshakufa. Kwa sasa hivi venye tunaongea anafaa ameshafanya nini? Kufa. So the blames comes from many people here. Kwanza, I don't know what happened. Now let's speak the reality and some points here. I don't know what happened. Mulipata huyu mama wa Malindi. Hiyo ilishafanyika. I don't want to go more about it. I don't want to speak more about it. I don't want to talk more. You know, I don't I see nimekasirika. How did it happen? How did it? Tena nacheka, nimekasirika mbaya sana. Ule mama ulimshika vizuri. Iliwezekanaje ule mama mulimshika vizuri? Si mungemwacha hata hapo akifungwa basi. Hata mungeacha hapo mkikata mukate mkono moja kabisa ama mguu moja. Manake ni mama ambayo alikuwa anaelekea kukufa. Kama alifika mali ya kukufa, si mungekata tu hata mapaja yake mwache hapo kama imekatwa. Angetoroka. Haya yote haingefanyika. Si mungeng'oa hata macho surely. Si mungeng'oa hata macho. Alikuwa na dawa gani ambayo alikuwa ametumia hadi anaacha wai surely. Nimekasirika na naongea kwa uchungu zaidi, nimekasirika. Kwa nini aliachwa bila kuuliwa? Ni uchunguzi gani ilikuwa inafanyika ambayo inaweka hadi aachiliwe bila kukatwa hata mguu, hata matiti moja? What happened?
This brought many things and brought many questions. Nimekasirika bwana, nimeona Masai, Masai. Hmm? Masai mdogo amekufa. Ah? I still don't believe. I still don't believe. What happened? I still want to know. What happened and how did he eat? Okay. Okay, unajua I can't blame so much that because mtu ukifanya na yeye kazi miaka moja kuendelea ni someone whom you should trust. Hata mkiacha na mkimwacha mahali afai kubetray mtu. Hata kama mulimwacha huyo jamaa mama wai bila kumuuliwa ama bila kumuua, but muliwacha na mtu ambao mume trust, ulimtrust huyo cameraman. But I fail to understand huyu jamaa anaenda an extent tena wana discuss Masai. Hata I'm very sure angeambiwa aenda lete Dan Gulo angemleta. Shame on this man. Alipita wapi? Alifika wapi? Analilipwa pesa ngapi? Huyu jamaa alilipwa. Haizi tudanganya hapo, anasema sijui yeye hakulipwa, alidanganywa tata familia yake atatekiwa nyara. Shame on this man. This man amesababisha mambo mengi sana kwa sababu alidanganywa. Sijui alidanganywa na dawa ama sijui alidanganywa na nini. What came to his mind? Tutapata Masai mwingine wapi kama huyo jamaa? Sasa wamempeleka kichwa yake wapi? Wameenda kuuza kichwa. Wewe mama wa Malindi, my friend, lazima ukufe. Ai. Hata sijui niseme nini. Dan Gulo, don't trust anyone. Pale niliona Masai mmoja. Huyu Masai aliuliwa na kina Steve na huyu Masai ambaye sasa amekufa. Rip bro, rip. Huyu Masai pia alijitokea na nini? Alikuwa cameraman. Alikuwa hired. So alianza kubetray hao watu. Ndio yule Steve na Masai mwingine sasa amekufa akaenda kwa mama akamaliza. So, Mo Dan Gulo, if you're doing this job, don't trust anyone 100%. Trust just yourself. Binadamu, pesa imeshinda binadamu. Umkidanganya tu na 1 million, na naona kama hiyo 1 million ni pesa mingi haitaisha. Ndio inamaliza sisi. Sasa huyo mzee, huyo kijana amekufa kwa sababu huyu cameraman alidanganywa na pesa. Na amekufa kwa sababu hao vijana wameua huyu Masai, wamedanganywa na pesa. So mimi nasema hivi, hao vijana lazima wakufe plus cameraman. Na huyo cameraman akufe mwisho. Na akufe design nyingine ile huyo chungu pole pole. Oi. Oh mama.